So kuna udem anaitwa Shiko, Shiko wa hii style. Yes.
Yeah.
So Shiko wa hii style sells stuff from China and normally she sells knockoffs, sindio? And to me, ushasikiaga my opinion on the knockoffs. I'm like, if it's a great knockoff, it's a great knockoff. So wacha tusikie, alienda pa kiclash na boy fulani ule anaitwa SHAWN DALMAS. So SHAWN DALMAS ni boy, I guess what OLED means for me is what new shoes means for him.
Okay. Okay.
So wacha tusikie vile ye alisema. And a big shout out to Shiko. Shiko najua gani ashai to shout out, so lazima tu shout out iko nini.
Yeah.
But basically it was a conversation around expensive shoes and cheap shoes.
And Fugazis.
So yes, so udem yosell fugazis, but inakaa SHAWN DALMAS ni boy wa kununua original.
Okay.
So now the conflict ended up happening because I think ye mwenyewe Shiko ndio mchokozi, ye ndiye alianzisha ujinga ya kucompare kiatu yake, hizi mabootleg zake na oriji za mse mwingine. So wacha tuone tucheki.
Kuna huyu jamaa sijui kama umepatana naye online, anaitwa SHAWN DALMAS. Huyu jamaa ukiangalia hapa hivi anavalia Samba ya 20K 800. Mimi nilikuwa nataka hivi bro, mtu akipatana na yeye umwambie tu aletee Shiko, tu feel hiyo. Tuone hiyo. Mami aragora 20K. Ona ni insist Samba Adidas Samba OG 20,000.
20,000. Piece ama Kwani hii
Hiyo moja. Amesema hizi zote hizi Samba za 15 1600 na 2K hizo zote amesema ni sambaza.
Sambaza.
Amesema ni sambaza. Mimi sasa nataka hiyo ya 20K 800 tuguze. Si tununue hiyo, tu improvise ile kitu wameandika kwa hiyo hii haina, tuongezee.
Tuongezee sasa.
Tuongezee.
Okay, so that's her. Yeye anauza hizi Samba for how much? Anaziuza for 1600 Yes, but ukijana anaitwa ni SHAWN DALMAS.
To 2000. SHAWN DALMAS.
Yeye anavaa zile. Wacha tusikie kile SHAWN DALMAS alikuwa anasema.
It does not matter.
Wacha tuanze.
Shiko wa hii style, mambo. You've called and I'm responding. Now, you've called me to do a comparison of the shoes. With all due respect, there's nothing we're comparing. My shoes are original, yours are counterfeit. Like, your story imeishia hapo. There's nothing in the shoe that you're going to add. Oh, yada, yada, yada. No. Number two, there's something called preference that I feel like Kenyans are not actually getting. Is the fact that I prefer buying the original shoe and you prefer buying the counterfeit. Wherever the price, like Shonawa told us this thing last year, there's always going to be a guy who knows a cheaper guy who knows someone who can sell it for. It does not matter. Mi sitaki kujua. I prefer buying the original shoe while other people will prefer buying the counterfeit. Money is not the question here. Number three, I feel like as a growing content creator, I like to set my brand in a way that I'm not buying counterfeit products so that I'm able to attract the actual brands. If I want a Nike product, I will buy from Nike. If I want a
Okay, so umesikia. Kiatu ya 20,000 shillings 800. I think this is the same one you feel nikibonga juu ya headphone ya 30,000 shillings.
Like hiyo ngoma inakuja.
Yes, 'Cause mimi
It's ni studio version.
naweza justify headphone ya 30,000 because I'll only have one headphone and I'll always use that one headphone. As someone who loves shoes, I cannot survive with one pair of shoes. Sindio? Nili survive now as a kid. You understand? Like poverty ya guan, familia nini. Right now as an adult, nimetry kujimake design, at least I'll have 5 pairs of shoes, let's say. Sindio? So with 5 pairs niko na kiatu ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Let's say. Sindio? Let's work with that. 20,800. I'd have to spend how much to cover 7 days? 100,000 shillings. 100, okay, ama ni 140, sindio? Ama if you want to take it to the next level, that's 145,600, yes? 145,600, that's half the price on 65-inch OLED TV that I'll use every day. Si viatu ndakuwa nikiangalia hivi ati inapita. So hapa niko I understand buying original and I understand buying counterfeit. Mimi hapa kama Mkenya mwambiaga say live, I don't see the reason if you live in a country where people live on below $1 a day, unafaa kuwa unavaa kiatu ya 20,800. I don't see.
Especially when the bootlegs are so many that you'll have to tell me. Mi bila Shawn Dalmas kutokea na kusema yake ni origi, singejua.
Ungejua.
So hii ni challenge to both Shiko na Shawn Dalmas, yes? Walete hizo viatu mbili na wasiniambie gani origi. Waniachie tu some time with them, alafu nitapatiana verdict. Is there a difference? If there's a difference, I'll tell you. The same way, I'll be very honest. When we started podcasting, I didn't think there was a difference between a $200 microphone and a $50. Si ndio?
Until maybe hizo 'cause tufanye hivi, hakuna that much.
Mr. Onsando ndiye alifanya tukajua. Yes. So anaweza taka hiyo challenge. Hizo Samba mbili. I find Samba to be such an ugly shoe. I don't like more understand Jordans, yeah? Nakumbuka kuna huyu msee, nakumbuka Alex Red. Because that Alex Red dude, man, showed up with a Jordan. I was like, damn, that Jordan looked good. Because Jordan origin akaga poa. Unacheki. Jordan ya Rapcha hupenda sana kumwenjoy. Kuna Jordan fulani Rapcha waka.
Jumpman J9.
Alafu yote bambana.
You know, what?
Because yo jua, alafu because he's a comedian, you like, hey, nili contribute to Jordan's billions. So Samba is one of those shoes. Ni kama Hoka. Unajua hiyo kiatu mpya inaitwa Hoka. Very expensive. It's like my $130, $140. And I always look at it and I'm there wondering like every time nikiangalia nashindagwa like hii kitu.
Is it an Adidas? It's an Adidas.
No, Hoka is just Hoka.
No. Samba. It's an Adidas.
Samba is an Adidas, yes. It's an Adidas.
Eh? I'm fine with Adidas, but au kajina ndiko.
Yeah, Samba.
Okay.
Samba Mapangala.
So me, so I don't like au kakitu.
Naweza taka kwenda nao. Naweza taka kwenda nayo concert ya Samba Mapangala.
Sipendi hizi zenye zimeandikwa Supreme.
Yeah.
Naonanga tu ni kazi ko ish ish, unacheki. But ni unasema manufacturing imeevolve in such a way, saa hii hata saa hii nikiambia msee, like people don't know, nikaambia msee wa guess hii ni gani, what am I wearing, unajua.
Yes.
But nikiangalia pale naona, it's a nice shirt. I like sometimes plain stuff. Hii trao yangu siwezi kuambia imeandikwa aje. I just bought some pants, nacheki. Socks, zile socks wasee huonanga tucomment hapa ni zile tunauziwanga tano tano 200, eh? But they look good, nacheki.
Yes.
So manufacturing sahii imeevolve in such a way this mass production, nacheki, na unapata even ile quality inapushwa huko, the Fugazis are not that far off from the original.
From the original. Si tumetoka siku za when Fugazi was Fugazi.
So Fugazi ilikuwa unavaa siku mbili unaacha sole, si ndio? Kuna kiatu fulani, si unajua the grey Nike, the Air Max,
Yes. Air Max gani?
kuna some yeah, grey Air Max, eh?
Yes. Yes. Najua.
You know it's still intact. Mbona nilikuwa nashangaa like haijararuka.
Yes.
I'm like, some good shit. Ile mi huvaa.
Yeah.
Hizo zingine zenye nimesurrender, shati zimeharibika.
Naijua.
Na ukicheki, like if it looks good, makes you feel good, the price unaweza afford your price, it's okay, 'cause knock off za sahi si knock off za kitambo.
Yeah. Yeah.
Na I'm sorry, but msee, if you feel like unafaa kutetea kiatu ni ya 20K, then hatujaheshimu.
Yeah.
Unacheki hii, this is a plain whatever. Nikaambia wasee like, hi guys, like this is a, what is it called, hii ni lebo gani? I don't know, like tuseme this is a Mark and Spencer ama sijui what. Utakubali because you have to be very close mpaka ufeel. I don't know what they would look for, mpaka waangalie waangalie huku nyuma, I don't know. The fact that lazima ukue, lazima unataka approval ya kitu ni bei fulani kuiattach na nini.
Yes. But yeye mwenyewe amejitetea, amesema hakuna, there is no discussion. Amesema yeye yake ni origi, zile udem anauza ni fake, which is true. Yes. And that's why mimi yenyewe nimebaki nime challenge the two of them. I don't want any Samba. Sitaki from Shawn, sitaki from Shiko. Yes.
Unataka tu alete tu hapa sanga mapanga.
Naweza taka kuzijudge.
Yeah.
Like I'd want wasiniambie ni gani original ni gani fake.
Nani ashailetaga nini hapa?
Nani?
Anaitwa, najua raya moja ya moto na viatu, self made.
Yes.
Juu si utembea na viatu kwa bag.
Yeah. Yeah.
Kuna time alikama hapa and we had to compare.
And was the difference that big? Was the difference 10 times? Because kiatu ya, I don't know if people understand this, but if I'm buying a shoe for 1800 and you're buying a shoe for 20,800, you are literally buying your shoes at, is it, that's 11 times, alafu 11 times alafu nini, like 0.55, 11.55 times the price.
No.
The difference need to be 11.55 times the I never thought that samba zinakuwaga expensive as ninis. Zinakuwaga that expensive, because me, I always sijaifikiria hivyo jo.
Actually nani, wife ako na Samba. Nilimchukulia Samba fiti.
Yeah.
Ah.
Badala ya shamba.
Badala ya nini shamba. Na anasababisha.
Wacha nicheki Samba Adidas. Acha niende kwa the original website. Like how much? How much is this shoe?
Ah.
Yani kiatu wakiexpect hivi. It does not look like the price.
Me ako kajina kanafanyanga kaeka ushamba yani. That kasamba.
Yeah.
Because I would like my Adidas to be just Adidas. Si edition ya Samba.
Oh, kwa website. Okay. So since nimeload adidas.com na ika detect niko Kenya. Nimecheki jo Samba Japanese shoes. And yeah, the price is nacheki hapa Samba Japanese Japan shoes 22,500. Alafu kuna ingine hapa ni Taekwondo lace shoes 16,600. Kuna zile za whatever, yeah. So yeah, and Samba OG shoes. So I think za nani ni hizi OG shoes za SHAWN DALMAS. And SHAWN DALMAS looks like a young dude, man. Oh, you wearing OG shoes? Okay, I guess.
Plus he has dreams, eh? Unajua yeye na anatry kuvaa original stuff to attract the brand themselves.
But he looks like a young dude. I don't want to know, is he paying the bills or it's mom and dad?
Yeah.
If it's mom and dad, it's easy.
Maybe ni
If it's your own money, man, like damn, like to pay 20,800 for one shoe while I live in the third world country, I guess that's why nashinda nikiseti disclaimer that I'm also an OLED, mini LED person. Nacheki.
But unajua hakuna mse uangalia TV alafu anasema, ah, a good TV is a good TV.
Yes.
Good speakers are good speakers. A big fridge is a big fridge. When it comes to electronics, knockoffs na nini, you just tell.
The difference ni big. Knockoff ilicheza shika moto. Inaweza kuwa, nyumba inachomeka.
Unajua kuna tu vitu nilikuwa nasikiza nazo, like music ilikuwa na show up mpaka waniambia, "Man, you need to change those stuff." Tunakumbuka tule tu headphones tulikuwa na
Yes. Alafu ukaanza kutumia Anker Soundcore. The sound, check the sound targets the core of you as a human being.
this is good. Yeah.
Yes.
Something that is good kam kwa nani, electronics inakuanga very unapologetic.
Yes.
Like kama uone TV tuseme hizi, tuseme TV ya 10K, because unaweza get 10 to 15 whatever. Hizi ma entry level za Vitron, sijui
Kina Vitron. Kuna kuwa na gani tena? Kuna kuwa na CNX.
na Cynics.
Aya, hizo zinakuwaga serious. Yes.
If you put a Vitron and a nini and a TCL, tuseme to compare the two of them, utaona difference.
Yes, you'll see the difference.
And then sasa ukienda uweke mini LED, kuna difference. And then now ukienda OLED, yes, utaona hata zinakuanga zimepangwa kwa showroom.
Yes, kuna difference.
Yeah, huwezi enda useme wewe mini ati hii difference na hii.
Yeah. So yeah, tukimalizia hii story wacha tucheck a few comments. Kuna msee fulani anasema, Charles Munio anasema shida ni durability. Yes, and this is something I've heard a lot of people say, and my reasoning would be, if I can afford a shoe ya 20,800, that means I can be able to buy a Samba and buy a lot of them, si ndio? Buy not just one, but buy different other brands. Yes, hiyo kiatu itaishi. Zile ma knockoff niko nazo, because unajua mi niko na knockoff. Like I think all my Nikes are knockoffs, if I'm not wrong. All my Adidas. Mi viatu zangu origin ni Levi's, and One, Fubu, I think ni Bruno Mark. Ingine inaitwa nini? Kuna hii ya maboots napendaga sana, these dudes.
Hizo ndio origi. But akina Nike ati $160.
Zile ma lugs, Lagunya.
Shit. Yeah, Lagunya hizo ni origi. So Lugs ni origi, what ni origi. Hizi akina Manike ni vitu nimepata tao. But
But si ati ni origin tena extreme.
mse amekuja hapa, mse amekuja na origi yake, na mimi nimekuja na bootleg yangu ile move agawansi yake anavaa kila siku. I'm sure mine looks better. Ushaangalia viatu zangu zote, ziangaliage uniambie kama kuna kiatu yangu yote ushaiona ukasema hiyo kiatu inakaa mzee. Okay, they look new. Because naziwaga kunajua kuna viatu move mpaka like shit man, I've not worn this for a long time, wacha tu nivae ndio at least mguu yangu izoee. Yeah, so if you're buying one shoe for all that money, then it's not worth it. Yes. Yeah. Alafu kuna msee mwingine alikuwa anasema nini? Mojes, Nike to River sell Kamkunji knockoffs at 20K plus. So if that young man buys his shoes in Kenya, then hapo amegongwa. Okay, wacha tuweke disclaimer, si hatujui. That's not the opinion of Iko Nini, si ndio? Tunaweza letewa shida. Mulisema hivi, si. That's not the opinion of Iko Nini. But personally, if I owned a shop, would I sell knockoffs to people who think they're original? Yes, I would. Because a lot of people can't tell the difference. Cheki. Yes. Alafu and Mask anasema, I don't understand your logic, Mwaf. I'll spend whatever on original. They're like $70.
No, huyo ako wapi?
And Mask yuko majuu.
Yes, nilikuwa nasema pia location yako.
Uko Arizona. That's when nilibonga juu ya people here. Like where are you based? You're based in a country where watu wanakula nini? Whatever. Like yeah. So it depends. Then kuna nani hapa ame bring up electronics. JBL ya 35K na JBL ya 1500. Yes, electronics is different.
The difference.
Electronics is different.
It's different.
When the weight smells like electronic.
You can let's just go to a phone. I just go to a phone. Like phone ya 30K, 10K, 50K, 100K, kuna difference.
Then Stepanek alikuwa anasema Hoka are overrated. They took over over here and their product ain't that promising. Yes, kuna kuwaga na zile zinakujaga zile unashindwa jo kunaendaje. Alafu ikanikumbusha Stepanek pia alikuwa ameturushia super chat hapo. Alikuwa anasema Iko Nini soon juu ya maji kama ferry. Yes. Asante sana. And yeah, so at the end of the day, let's say this. He come to this dog. My question would be, is Nani happy? Anaitwa Shawn Dalmas. He's the one spending all this on shoes. Is he happy?
Yeah, he's happy. Sounds happy.
If he's happy, then let him be. Yes? For another person, kwa unanunua hizi samba, unanunua hizi knockoffs za tao, my advice would be usinunue moja. Because itazeeka haraka na itakaa poa, si ndio? But ukiwa na mob, like if you decide you have the same 20,800 shillings, yes, and you decide to spend it on 10 pairs of shoes, yes, according to mimi, this one pair cannot beat them. Because leo uta show up na hii kiatu, si ndio? Kesho show up na hii. Huyu msee wa samba kana show up na the same samba every day, anakaa wasata kwa msee waga amesota, msee waga na kicks, luku ni safi, as long as luku ni safi. Wacheki, that's what's important. Nimecheki hizi mabootleg za Timberlands wase waga nazo, and ukichekigi wase wengi, like a lot of these Kenyan artists waga wamevaa Timberlands. Ushai notice? I'm sure very few have spent $170. Unajua Timberland team waga kitu 170 and they look good. So I'm there like, buda, kaina kubamba, wacha ikubambe.
Plus, yeah. Nani vaga knockoffs? Ni Akon.
Yeah, kuna mtu alikuwa anasema hivyo. Hata ira inaitwa Ochocinco ilikuwa tunaenjoy. Ilikuwa inasema yo spend on knockoffs because he's rich, so everyone assumes it's original. Je, hivyo. Ukishafika a certain level, you can comfortably wear knockoffs and people will think it's original. Yes. Like saizi nani, apart from umse wetu vile alivaga knockoff, and the reason why we ended up knowing is because alichagua, what the hell did he do? Sonko. Vile Sonko alienda amevaa Louis Vuitton.
Oh, yeah.
But you see, if you, yeah, but Louis Vuitton ama Louis, nini kwani?
The spelling ilimchanganya.
Ni Louis? Inasema ngoje LVs, ni Louis Vuitton.
LVs.
Ange we just assume it's original. So there's a certain level.
Ama Niek.
Alafu never forget, kuna people who wear this to look rich and there are people who wear this on a random day. But maybe on the other side, I've never understood the concept of overspending on clothes. Why? Because first of all, hizo zaeka haraka. Alafu especially if it is a bootleg and we have to sit down and discuss. Ian jo, siko ubaya, but anyone ulaikuwa na TV ile si OLED akuja niambie, "Let's put them next to each other," nitakuwa like, "Buda, leta jo, alafu tutaasha twende twende." Like it won't be a debate. Lakini hii kikaa mpaka itabidi, "Buda jo, cheki stitch, hii stitch, kuna cheki ile stitch yako imeishia hapa, hii stitch on hapa imekuwa double stitched." Alafu tunaitafuta na micro. Yeah, that's bullshit.
Ati sijui angalia sole, kuna wenye anakuambia ati ukikanyanga, ati ukikanyanga sijui inafaa kuwa ati sijui ni rings ngapi.
Electronics.
Kuna jua sole ya Nike kuna vile inakuanga na sijui nini. Kwa like that, by the time tufike hapo, ushaanza kama unakagua yangu to that level, ushaanza kuiappreciate. Juu ni kuitafutia makosa.
Afu you come to electronics still, tukishoot show time Zaka kuagi, Zaka akikuwa su shoot iPhone, iPhone, sindio? Zaka sipokuwa inakuaga iPhone na the lowest Sony, sindio?
Phone?
Unajua inakuaga the lowest Sony and anyone can see the difference. So ikikame to electronics, the difference is there.
Nakanga ni kama hii side yangu tumewasha nini, kuna moshi.
Yes. Ikikame to hii story ingine, zote ziko made in China, usijidanganye. Zote mostly zinakuwaga made in the same factories. I think nilikuwa natry kutafuta ile story ya nini na bootleg, story ya Yeezys, bootleg Yeezys. Unajua bootleg Yeezys make Nike a lot of money, eh? Not Nike. Bootleg Yeezys waga ni za Adidas.
Ni za Yeezys.
Yeezys zinakuwaga za Adidas ama?
Ah, zinakuanga Adidas.
Yes.
Hii za Ye.
Zinakuanga ni yes, zinakuwaga owned by Adidas. Yes. Ati yes, unacheki Ye is accusing Adidas of selling fake Yeezys that he didn't approve of and using contract clauses. Unacheki? Yes, Ye accuses Adidas of selling. So hizi ma Yeezys wasona va hapa. 'Cause unasahauigi these fake Yeezys zinakujaga at what is it called? It's a very, the profit margins ni kidogo, but they sell and they sell a lot.
Yeah.
So utapata umeuziwa the fake at $150, msee mwingine ameuziwa fake at $25. Nacheki? Yes.
Yeah.
Yeah. So yeah, so kuna hiyo, but SHAWN DALMAS kaina kubamba, wache kubambe. SHIQUO WA HII STYLE, uendeleeni kuuza.
Yeah.
But vile nimesema jo, nipatieni niziangalie. Nakuaga I'm very open minded. Nacheki? If I can be sold on the original and why it needs to be 11.5 times more expensive than this other one, I'd accept.
Plus they're good originals at affordable prices, ndio? Yeah.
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 So I'd want, nasikia vile nasema, I'd want to 11.5 times more expensive.
You don't, eh?
I want to see the reason why. When if you go back to TVs, an OLED inakuwaga like twice the price of a QLED. Eh? A normal QLED, not 8K QLED ama the high-end QLED za Samsung, yes?
Yeah.
And you can see the difference. You can see the difference. It's there, it's in your face. Same thing, tusiende mbali. iPhone versus another phone. You can see the difference. You don't have to be told. So you can justify the price difference. Yes?
Yeah.
Hii ingine ile lazima, oh buda jo, ulikuwa umefunga macho moja ndio angalie vile hizo stitch ziko, inakuwaga ni tricky. So I don't know, man, but as long as inabamba, oh boy, maybe he's a shoe collector. Alafu unajua pia another thing that we forget is in developed countries, so pia nani, oh boy anaitwa nani, ametoka Unmask.
Yeah,
Unmask anafaa kujua in developed countries kuna kuwaga na nini, in developed countries shoes can appreciate. In Kenya they don't appreciate. Unajua hivyo? You know hivyo kiatu inaweza appreciate.
Si venye like kuna wenye wanakuanga na collectors.
Yes, unabuy kiatu alafu unaikeep tu kwa nini ikiwa safi kabisa, 20 years from now pesa mzuri kabisa, especially hizo ma Jordans sijui na manini.
Kuna sijui ni kiatu ya Yeah. But sasa ni maviatu gani zilikuwa wanafanya ati kiatu imekaa kama hujaivaa sana mpaka ukifanya hivi ni kama hiyo raba ina wear off the sole.
Oh, yeah.
Sana Nike, yeah. Nike.
Yeah, I think kulikuwa na hiyo.
Like shoes are like meant to be worn.
Si kukaa kwa shelf.
But kuna hizo saa za kukaa kwa shelf, zile zinaweza kaa hizo ma collectors and they appreciate.
Wewe unaweza collect njumu?
So
I think thrill ya njumu ni kuivaa alafu imatch na nguo, you feel good.
yes. Yes, but still ask yourself, the fact that you don't wear your shoes every day means you're collecting to a certain level.
Ndio.
You understand?
Yeah.
So I think kuna some ni limited editions. Yes, those ones they appreciate. But you are, so if I'm buying shoes that are appreciating, ama hizi ma watch zina appreciate, ama hizi magari zina appreciate, I understand. Anything else is na pia gari tuangalie.
Yeah. Collectors.
There's a Probox. So if you come to electronics and engineering masterpieces, we can never talk.
Hakuna debate.
Nini and a Probox versus a Porsche Cayenne. Hakuna, like, what the hell are we talking about? But two bootleg that we have to look at, difference ni gani? It comes to a certain level where for me I feel like it's an ego thing. Yes, and I feel kama ni an ego thing where navaa origi 'cause my ego can't allow me kuvaa fake. But another pia, the greatest trick the devil ever pulled was convincing the world it didn't exist.
It didn't exist.
SHAWN DALMAS akikwambia kiatu yake ni origi, is there a way to prove that it's original?
Yeah. Zile naweza, no. Zile viatu naweza kubali, like they need, lazima uspend on, maybe if it's running, kama hizi sports, b-ball, 'cause pia ni viatu zenye zitaweza kumanuva kwa court.
Yes. Yeah.
Football, huwezi enda, huwezi buy nini za Gikosh alafu show up kwa, kuna vile wao huzipima, like they make it fit the sport, unacheki. What is it called? Nini gani zingine hizi za pia za NFL, Rouge, za tennis, unacheki.
Yes.
Pia unaweza pata different shoe kwa different court.
Yeah.
So hizo wakispend much on, I understand. Yeah.
Okay. But at the end of the day, as we keep saying, ni inakubamba you on a personal level.
Yeah.
If you're happy with your shoes, don't care what other people think. Unajua? Because there'll always be haters out here, man.
Yeah.
That's number one. But if you come to Shiko, she's not hating. She's selling her shoes. Sindio?
Yeah.
Yeah, because nilicheki hata kuna matime hapo nilicheki ametokea na hizi ma Air Force One hizi za white jo. Mtokea nazo iko like 800 shillings na the cheapest place zinauzagwa hapa tao, I think nishaonaga online ni 2100.
Yeah.
Yeah, so she's even messing up businesses because utapata jo raya ilikuwa imeweka nini, raya ilikuwa imeweka, what's it called, raya imeweka kiatu yako na sell 2100, alafu mwingine pia on this other side abaki amenini. So kuna hiyo, I don't know, it's interesting. Ian Iza, game yenyu ilisha 3-0. Kumbuka nikikwambia there was
Yeah. 3 goal margin.
yes, it was going to be a 3 goal margin. So Iza, man, it happens, it happens, it happens, man.
Mbele ya umma you got.
Yes.
Inauma.
Yeah.
Yeah. Mbele ya umma.
But mi unajua siwezi ongea mbaya 'cause kesho kuna vile, yeah, tuko na early kick off na alafu unajua hatuna striker, tuko na nini, ule nani anaitwa nani je, tuko na nani, tuko na what, tuko na Leicester.
Kesho ni early kick off for you. Mko na?
Yeah, tuko na Leicester, so
Rudvan. Watu wamekuwa
amekuwa kichoma.
although sometimes mkiwa na injuries, mkilose key players, the guys that step up, they try to get their rep up. So mimi injuries hazinisumbuangi sana so long as you have bench na kuna msee mwenye anaweza cheza that position.
Yes.
It's all about kujituma. So
Yeah. So nani, Matol kontomia cycling shoes are very expensive. Mine cost 450. Of course, sasa tunaonyesha bike yake ilikuwa sijui ya $6,000.
Yeah, 6,000.
So that one tuna understand, eh?
Ish.
But vile tumesema jo, to each his own. I guess pia nani Benso amesema hivyo, like ile kitu inakubamba inakubamba, usifanye pressure. Mi waga like electronics uni stress because I'm always there like, damn, this, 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 najua. So I understand why other people, najua hii world tumekuja nini, kuna mtu mwingine ule ni kiatu. Mi of course napenda viatu na like my shoe collection just keeps growing, si ndio? But Do I have a shoe ya 20,000 shillings? Nah, man, I don't have that. Yes. And yeah. So ile kitu inakubamba ni inakubamba jo.
Yeah.
Like it's
To each his own.
Yes, tuenjoy maisha. Uko na maisha moja. Kuzi kitu kingine pia naonaga mafala udu ni unapata gati fala amemtengeza do mingi alafu ati atumii ati sijui ana dunia alafu na dedi. Unaachia familia hapo wanapigana huko umeandika hata will. So ile kitu nitabaki.
Familia inanunua sijui champagne ya 1.2 million. Wanaoga mko.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Kulikuwa na hii tabia ya Kenya kutandika pombe matako. Kulikuwa so like yes.
Bariki mzinga slap kwa matako.
So kulikuwa na hizo, so whatever inakubamba, cheki.